Vipi, mbona umesimama hapa?
Ndo hapa.
Ndo hapa?
Ndiyo, gonga mlango.
Karibu.
Asante sana. Habari yako?
Salama.
Bila shaka hapa kwa Bi Ashura.
Naam.
Kwa majina naitwa Yaishe Bakari. Natokea Mbezi Magoe. Nilikuwa na shida na Bi Ashura.
Una shida naye gani?
Nilikotoka kuna matatizo. Kwa hiyo nataka kumpa taarifa. Maana huyo ni mamangu mkubwa.
Sawa, karibu, hapa ndo kwako.
Kitu, oh, kitu, kitu.
Subiri nakuja, naenda kumwita mama.
Sawa.
Maisha ni safari ndefu iliyojaa vikwazo vingi. Tunaishi kwenye dunia isiyotambua thamani ya wingi. Binadamu sio watu, kuna watu na viatu, watu wana roho.
Aishe.
Naam, mama mkubwa.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba, za siku.
Mbaya, mama mkubwa.
Mbaya? Hebu twende ukakae kwanza pale. Haya, niambie mwanangu.
Baada ya kumaliza shule nikawa naishi na bibi. Mama alifariki.
Amefariki?
Ndiyo mama.
Mdogo wangu mimi?
Ndiyo mama.
Mbona mjanipigia simu kunipa taarifa?
Ilikuwa ni ghafla mama.
Baba, hata simu.
Simu sikuwa naye mama mkubwa.
Aha.
Baada ya hapo tukawa tunaishi nyumba ya kupanga na bibi. Na pale sehemu ambayo tulikuwa tunaishi kodi imeisha. Kwa hiyo ikawa naishi maisha ya mtaani na hangaika huku na kule. Bibi akanielekeza kuwa huku kuna mamangu mkubwa. Nimekuja kwako ili unipe hifadhi mama mkubwa.
Sawa mwanangu. Jisikie kama uko nyumbani. Umesikia?
Sawa mama mkubwa.
We Juma.
Naam.
Njoo. Lakini mwanangu, inaniuma sana mdogo wangu. Yaani tulibaki wawili tu. Hata namba za majirani umekosa. Kweli? Mnaishi vipi huko nyumbani?
Maisha magumu mama mkubwa.
Juma.
Mama.
Huyu ni kaka yako. Umeelewa? Mdogo wangu ndio mwanawe. Mama yako mdogo. Ila amesema amefariki. Kwa hiyo tunamkaribisha hapa nyumbani. Tuwe wote kwa pamoja. Sawa baba?
Sawa mama. Karibu. Pole sana.
Asante.
Mimi zana naenda kwenye mishemishe zako.
Sasa naenda kuna wakati zangu wakati kuna mgeni huko.
Mama, kwani huyu mgeni ataondoka lini?
Wewe si ndugu yako eh? Kwani kuna nini?
Mimi nimeuliza tu mama.
Kuna mtoto wewe. Unataka ondoke ondoke aende wapi?
Hamna, nimeuliza tu mama.
Haya, kwani kuna nini?
Hamna kitu.
Wewe
Haya, mimi niko chooni na katagogo.
Mtoto. Kwani si ana gani?
Vipi basi?
Safi, nakuaje?
Kama kawa. Hivi dukani ni wapi? Nataka nikanunue vocha.
Nataka kwenda kununua vocha.
Ndio.
Ah. Sasa sikiliza. Pita getini hapo.
Ndio.
Ukishapita getini utaingia kulia. Ukishaingia kulia utateremka bonde pale. Utanyosha nalo bonde kwa mbele kidogo, utakata kushoto. Hapo hapo utakuwa umefika.
Haya basi. Asante.
Binadamu sio watu, kuna watu na viatu, watu wana roho za chatu, kutwa kumbea na mabaya, kuishi na
Unaenda wapi?
Naenda dukani mara moja.
Kufanya nini?
Chukua vocha.
Yule ndugu yako uliomwacha pale hana nia nzuri na wewe, anataka kufanya kitu kibaya katika begi lako. Kwa hiyo rudi ndani haraka.
Ah, mbona sielewi?
Rudi!
We Juma! Juma!
Kuna nini?
We Juma!
Kuna nini?
Kuna kitu changu nilikiacha kwenye begi sikioni.
Kitu?
Ndiyo kitu.
Kitu gani iko?
Kitu.
Kitu gani iko?
Kitu cha
Mtaji wa masikini ni nguvu zake mwenyewe. Aliyesema mjini shule ya kujitazama mwenyewe. Ishi maisha yenye furaha, usiishi kama mwewe. Kila kitu kinakuja kwa wakati na subiri hata kichelewe. Wapo wenye maisha ya chini na wanaishi maisha yenye furaha. Hakuna wanachokosa japo walikosa baba wa kuwazaa. Tunapendana.